Niliwahi kukupatia story kumhusu rapper Machine Gun Kelly kumpropose kwa aina yake mpenzi wake wa muda aitwaye Megan Fox kwenye mti ambao wao walidai wote kwa pamoja kwamba huo ndio mti ambao walikutana kwa mara ya kwanza na ndipo ambapo penzi lao lilizaliwa. Na kitu kingine ambacho walikisema mara baada ya rapper Machine Gun Kelly kumvisha pete ya uchumba Megan Fox, walikiri ya kwamba waliamua kila mmoja kunywa damu ya mwenzake kama sehemu ya kula kiapo ya kwamba tuko pamoja kwenye shida na raha. Na Machine Gun Kelly akasema kwamba aliamua kuidesign pete ya kipekee. Ukitazama kama hapo, hii ni pete ambayo inaonyesha ina ring mbili na imekuwa design katika material ya almasi. Sasa kupitia jarida la Vogue, Megan Fox ambaye ni mchumba wa Machine Gun Kelly amefunguka kwamba pete ambayo amevishwa na Machine Gun Kelly hawezi kuiondoa, yani kuivua, na ni kutokana kwamba imekuwa design katika way ambayo haiwezi kuitoa kutokana na material ambayo yamewekwa, ni kama kuna miba kwa pembeni hivyo, akiitoa lazima imchubue na kumjeruhi vibaya, so hawezi kuiondoa kabisa kwenye kidole chake. Hii limeweza kuzua gumzo tena, ukiachana na kipindi kile kudai ya kwamba waliamua kila mmoja kunywa damu ya mwenzake kama sehemu ya kula kiapo, lakini wanasema ni kama Machine Gun Kelly analilinda penzi lake kwamba ikitokea Megan anataka kuchepuka, basi mtu ambaye atachepuka na Megan afahamu kabisa anachepuka na mchumba ama mke mtarajiwa wa mtu. Kama unavyofahamu, pete yoyote iwe ni ya uchumba ama ya ndoa, mtu ana mamlaka, anaweza kuivua. Kwa mfano, anataka kufanya kitu fulani, au sometimes wamechoshana, wanataka kuachana, so mtu anaamua kuvua kuendelea na maisha yake mengine. Lakini hii kwa Megan Fox itakuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu likitokea la kutokea, basi itamgharimu sana kuweza kuiondoa na kubaki na jeraha.